Wa Morning Dew, baada ya kutembelea katika shule mbalimbali, tulianzia shule ya Kimara B, baada ya Kimara B, tazama shule ya Kimara B hapo unavyoitazama. Ni moja ya shule ambayo ina changamoto kubwa, haina uzio ya ambayo shule hii ya Kimara B ipo ndani ya manispaa ya Ubungo. Nikafunga safari, sikuishia hapo kujiuliza, je, labda bahati mbaya tukaenda katika shule ya Matosa ambao kuna Matosa sekondari na Matosa shule ya msingi. Bado changamoto kubwa, shule hizo pia nazo hazina uzio. Baada ya hapo nikaja nikafika hapa katika shule hii ya Goba, bado changamoto kubwa, shule hii ya Goba nao pia haina uzio. Sasa ukizungumza na wananchi wanasema uzio, shule kutokuwa na uzio ni moja ya changamoto sana, wanafunzi kuto concentrate na masomo kwa sababu ya hizi barabara ambazo zinapita kwenye hizi shule, wanashindwa kumsikiliza mwalimu na macho yao yanakuwa nje kutazama. Ndio maana inapelekea wanafunzi hao kutokuwa na performance nzuri darasani. Na nizungumze na ndugu yangu hapa. Bwana, majina unaitwa nani?
Naitwa Mikael Yohana.
Bwana Mikaeli, unadhani shule kukosa uzio, shule nyingi za msingi za government zinakuwa hazina uzio, wewe kwa upande wako unaweza kuzungumza nini kukosa uzio?
Kwa kweli kukosa uzio sio kwamba ndo maanisha kwamba wanafunzi wasisome. Inategemeana na miundombinu. Kwa mfano kama shule yetu hapa ya Goba, mimi na sidhani kama inawezekana kwamba watoto wasisome kwa sababu ya uzio, lakini kikubwa tu tunaangalia jinsi gani ya kuweka mazingira mazuri. Kimfano hapa hata kama ungesema uweke uzio, yaani performance bado iko pale pale tu kwamba mtoto anaweza akafeli kwa sababu ya uzio. Kwa hiyo sidhani kama hicho kinaweza kusababisha.
Vyote vinawezekana kwa sababu hii shule watu wanapita muda wote karibu na madirisha na shule yenyewe ilivyo, wanafunzi wanakuwa katika masomo na watu wanakatiza, na wengine wana mapikipiki wanakatiza, wengine kwa miguu. Haiwezi kuleta ufanisi mzuri kutokana na mwingiliano wa wanafunzi na raia wa kawaida wanaopita maeneo kama haya. Na hata kwenye swala la maadili pia yanapungua kwa sababu mwingine anaweza akapita akatoa dhana potofu ya lugha anayoitumia akiwa na wenzie, kwa hiyo inakuwa sio rafiki sana kwa mazingira ya wanafunzi.
Sawa sawa. Serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sikivu sana. Na tukizungumzia shule ya Tegeta ni ya muda mrefu sana. Ukisogea Goba mpakani, shule ya muda mrefu sana, lakini zote zimekuwa hazina uzio. Nini unaweza kuiambia serikali? Tuone sasa kile ambacho amekizungumza kinatendewa kazi.
Nafikiri hili swala lipo mikononi mwa serikali kwa ukaribu zaidi, kwa sababu uongozi wa serikali ulishafika hapa, waziri mkuu alishafika, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Nafikiri katika vitu ambavyo walishatoa ahadi ni pamoja na swala la uzio. Nafikiri vitafanyiwa kazi kwa sababu serikali yetu ni sikivu na mama yupo anachapa kazi kama raia namba moja, kwa hiyo litafanyiwa kazi.
Mtazamaji wa Morning Dew, kila mwananchi amekuwa na mtazamo tofauti the way yeye anavyoelewa kuhusiana na shule nyingi za serikali za msingi na sekondari kutokuwa na uzio, na wengi wao wakisema ni mojawapo ya sababu kubwa ya mmomonyoko wa maadili kutokea, lakini pia kushuka kwa ufaulu. Je, wewe ambao unatazama Morning Dew muda na wakati kama huu, mtazamo wako ni upi katika mjadala huu wa hii leo wa asubuhi? Hussein Gabriel, Salma Juma, ni muda wenu sasa kuweza kuzungumza na wananchi mbalimbali wanaoitazama Morning Dew kupitia Jehova Jireh TV. Baada ya Morning Dew wanakwenda kufunguliwa zaidi katika ibada ya hii leo. Nikiripoti kutoka Tegeta A inakopatikana shule ya msingi ya Tegeta A baada ya kutembea katika shule zaidi ya tatu siku hii ya leo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, Kachero wa mtaa.